The minister of the word today, the one that God has prepared to give us what the Lord wants us to hear. And that is none other than my sister, Joyce Maingi. Let us clap, even as we appreciate our sister Joyce Maingi in Jesus' mighty name.
Praise God, church. Praise God. Good morning.
Habari ya asubuhi.
Thank you, Reverend Mary, for that session that you have taken us through.
Asanti Kasisi Mary kwa wakati huo umetupitisha.
I thank God for this opportunity
Nashukuru Mungu kwa nafasi hii
that He has granted unto me.
ambayo amenipa.
I'm Joyce Maingi and I'm born again.
Yeye ni Joyce Maingi na ameokoka.
Maingi is right there. Today he's in a suit.
Maingi yuko pale leo, ako kwa suti.
He looks smart.
Anakaa vizuri.
I pray that he continues dressing in the same manner
Naomba aendelee kuvalia kwa jinsi hiyo kila wakati
and add a tie.
na wakati mwingine.
A
Oh, sorry.
tie.
Aha, na ataweka tai. Samahani.
I'm humbled to stand here this morning
Nanyenyekea sana kusimama hapa asubuhi ya leo.
as I thank you, Reverend Joe, Reverend Mary, and Faith
Asanti Kasisi Joe, Mary na Faith
for this opportunity.
kwa nafasi hii.
I do not take it for granted.
Siichukulii nafasi hii hivi hivi.
I know it is not easy.
Najua si rahisi.
He also told us it was not easy for you to be what you are today.
Hata nawe kasisi ulituambia haikuwa rahisi kuwa jinsi ulivyo leo hii.
And on Sunday you left,
Jumapili ukaondoka na leo uko hapa.
and today you are here. That is how small the world has become.
Hivyo ndivyo dunia imekuwa ndogo.
I saw in your status, I saw a photo of you carrying bags, and I knew you would be here.
Niliona kwenye rununu vile ulivyokuwa umebeba begi zako na nikajua ni kurudi unarudi hapa nyumbani.
So thank you so much.
Asanti sana.
Thank you, Brother Tabitha and Tabitha Patrick.
Asanti the Patricks.
Thank you, our chair lady, Susan Kimani.
Asanti chair lady wetu Susan Kimani.
When I stand here, I also represent the ladies in this house.
Ninaposimama hapa ninaakilisha wadada katika kanisa hili.
It's good to recognize leadership.
Ni vizuri kutambua uongozi.
I am a man under authority.
Mimi niko chini ya mamlaka.
We had a very powerful seminar at Baraka Church,
Tulikuwa na washa wa kubarikiwa sana pale kanisa la Baraka na tulijifunza mengi,
and we learned a lot. Things that we didn't know.
mambo ambayo hatukuyajua tuliyafanya kwa makosa,
We did them wrongly. And I pray to God that we shall do them in the right way.
na ninaomba Mungu kuwa tutayafanya kwa njia inayopaswa.
So today, our main reading, we read from Galatians 5,
Somo letu leo linatoka katika kitabu cha Wagalatia
22 to 23.
5:22 hadi 23.
I didn't know what word to give, but God led me to Galatians 5:22 to 23.
Sikujua nitahubiri nini, lakini Mungu aliniongoza kwa Wagalatia 5:22 hadi 23.
In that reading, we have the fruit of the Spirit. There are 9 of them.
Katika somo hilo tuna tunda la Roho na nazo ni 9,
But I chose one of them.
lakini nilichagua mojawapo ya baadhi ya hizo.
So the topic is patience.
Mada yetu ama kichwa cha somo la leo ni uvumilivu au ustahimilivu.
So I read, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, kindness, goodness, faithfulness. 23, gentleness, self-control. Against such there is no law.
22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. 23, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Depending on the version of the Bible that you are using,
Kutegemea wewe unatumia Biblia hali gani,
the New King James Version talks of long suffering.
Biblia katika hiyo version ya King James inazungumza kuhusu uvumilivu wa muda mrefu.
But other versions talk of patience.
Lakini nakala zingine za Biblia zinazungumzia uvumilivu.
So the Lord told me to speak about patience as a fruit of the Spirit. There are 9 of them.
Bwana akanishauri nizungumze kuhusu uvumilivu, nazo ziko 9.
We know they are gifts of the Holy Spirit, and this now is the fruit of the Holy Spirit.
Tunajua kuna thawabu ya tunda la Roho, na sasa hii ni Come again.
We know there are gifts of the Holy Spirit, and now we have the fruit of the Spirit.
Aha, tuna thawabu za Roho Mtakatifu, lakini sasa uvumilivu ni tunda la Roho.
Patience is a virtue.
Uvumilivu ni, wacha niseme, ni kitendo kizuri.
It is an admirable character in a person.
Ni jambo ambalo ni la kuvutia kutoka kwa mwanadamu.
A person who chooses to do the right thing and avoids the wrong thing.
Ni mtu ambaye anachagua kutenda wema na kujiepusha na kutenda uovu.
You can talk of honesty.
Unaweza zungumzia ukweli.
You can talk of perseverance, courage, among others.
Unaweza zungumza kuhusu kustahimili kwa muda na hata ujasiri na mengine.
If you read Ephesians chapter 4 verse 2,
Unaposoma Waefeso mlango wa 2,
it talks about being patient, bearing with one another in love.
Inazungumzia kuhusu kuvumiliana mmoja na mwingine kwa upendo.
1 Corinthians chapter 13, we shall not show them on the screen.
Huenda ikawa tusionyeshe somo zote pale kwenye runinga,
But if you are writing, and a good student must write.
na nataraji unaandika, maana mwanafunzi mwema huwa anaandika.
Today I ask questions at the end of the lesson,
Leo nitauliza maswali baada ya somo,
and I know most of your names.
na ninajua majina ya wengi wenyu.
Magdalene, Bwana asifiwe. So you better be attentive.
Magdalene, Bwana asifiwe. Aha, kwa hivyo heri uwe gangari karada.
I'm a teacher by profession, and we have what we call lesson plan.
Mimi ni mwalimu na kuna kile kitu huwa tunaita mpangilio ama ratiba ya kazi.
We have introduction, we have development, and we have the summary.
Aha, tuna utangulizi, tuna mwili na tuna hitimisho.
And in the summary, you can give assignment, you can ask questions.
Na katika muktasari unaweza peana kazi ya ziada au kuuliza maswali.
So Brother Patrick, be prepared. So I want you to be attentive.
Kwa hivyo ndugu Patrick, kaa rada.
1 Corinthians chapter 13, verse 4 and 5.
Wakorintho wa kwanza, First Corinthians.
We can have it. 1 Corinthians chapter 13. It has the characteristics of love.
Aha, Wakorintho wa kwanza 13. Somo hili lina zile sifa za upendo.
And one of the characteristics of love
Na mojawapo ya sifa ya upendo ni uvumilivu.
is patience. So what are we saying here?
Twasema nini hapa?
Love requires patience.
Upendo unahitaji ustahimilivu.
In order for us to forgive one another,
Ili tuweze kusameheana mmoja na mwingine,
to endure one another,
kuvumiliana mmoja na mwingine, unahitaji subira.
you need patience. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So patience as a fruit of the Spirit,
Uvumilivu kama tunda la Roho.
I tried to look into the meaning of patience from the dictionary.
Nilijaribu kutafuta maana ya uvumilivu kwa kamusi.
During our theology class, we were told you have to prepare for a lesson. If you are given this lesson, you must prepare.
Katika darasa la theolojia tuliambiwa ni muhimu kuwa na kujiandaa na kutayarisha.
And one way of preparing is getting the meaning of what you are going to teach.
Na njia moja ya kujiandaa kwa somo ni kuangalia maana ya maneno ya mambo yale utakayofunza.
So from the Oxford Learner's Dictionary,
Kwa kamusi hiyo ya Oxford,
it defines patience as the ability
inafafanua uvumilivu kama ule uwezo
to stay calm
kukaa ukiwa mtulivu
and accept delay
na kukubali kuchelewesha
or annoyance
na kukasirika
without complaining, or the ability
bila kulalamika, ama
to accept obstacles.
ule uwezo wa kukubali vizuizi.
In other words,
Kwa vingine
is the ability to wait,
ni uwezo wa kugoja,
continue despite difficulties,
kuendelea hata ingawa kuna changamoto,
or suffer without complaining
na kuumia bila kulalamika na bila kukasirika.
or becoming annoyed. So what are the elements or characteristics of a patient person?
Kwa hivyo sifa za mtu ambaye ni mvumilivu ni zipi?
Number one, being calm while waiting.
Ya kwanza, kuwa mtulivu ukisubiri.
It is not easy.
Si rahisi
Being calm while waiting
kuwa mtulivu unaposubiri
and not showing frustrations when things take time.
na pasipo kuonyesha kujiuzulu ama kuudhika.
Number two is avoiding anger
Na sifa ya pili kwa huyu mtu ambaye ni mvumilivu ni kujiepusha na makasiriko
or irritation when challenged.
na hali ya kuudhika wakati umepata changamoto.
Number three is perseverance.
Ya tatu ni uvumilivu wa hali ya juu.
This means continuing despite obstacles.
Hii ni kumaanisha kuendelea na kuendelea hata kama kuna vizuizi.
And number four is tolerance.
Nambari ya nne ni uvumilivu wa hali ya juu.
Tolerance.
Uvumilivu wa hali ya juu.
That is accepting difficulties despite obstacles.
Hivyo ni kusema kukubaliana na changamoto hata kama kuna vizuizi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I think Kenyans are known to be impatient.
Nafikiri Wakenya wanajulikana kwa kutokuwa wenye subira.
If we are to look at examples of areas where Kenyans show a lot of impatience, we would have many.
Tukiangalia labda sehemu ama ndio sehemu mbalimbali ambazo Wakenya huwa wanakwazika kwazo, labda zaweza kuwa nyingi sana.
On our roads.
Barabara zetu, barabara zetu.
On our roads. Why do we have overlapping,
Kwa nini huwa tuna watu kupita, kuvunja sheria, kupita gari zingine isivyofaa,
causing unnecessary traffic jam?
kusababisha msongamano wa magari isiyofaa?
They are not patient.
Hawana uvumilivu.
They are selfish.
Wakenya hawa ni wenye kujipenda.
You want to leave your home the time you want and you want to get to your destination. If you leave home at 10, you want to be wherever you be at 11.
Aha, unataka utoke Ukitoka kwako labda unatakikana saa 5 ufike hiyo saa 5.
And maybe the drive is 2 hours.
Na labda uendeshaji ni wa masaa 2.
So we experience overlapping and traffic jam because of impatience.
Aha, kwa hivyo tunapata msongamano wa magari na hata kupita gari zingine pasipofaa.
In banking halls,
Pale katika kwenye benki,
thank God today we have ATMs, we have agents.
Tunashukuru Mungu leo hii tuna mashini za kubonyeza.
We didn't have them years back.
Hatukuwa na mashini za kubonyeza miaka ya zamani.
And my interpreter Joyce will bear me witness how long we queued.
Mimi ni shahidi wa vile tulivyopiga foleni pale kwenye benki.
You queue and queue.
Unapanga laini, unapanga kabisa.
Until one of the banks in Kenya
Hadi benki moja hapa Kenya
decided we don't want teachers in this bank
ikaamua haitaki walimu katika benki hii.
because they are too many, they are making a lot of noise.
Ni wengi na wanapiga kelele
They are pushing.
na wanasukumana,
And they said the minimum balance will be 10,000.
na wakasema kiasi cha pesa ambacho kitakuwa chini kabisa ni 10,000.
And our salary, you can be sure, was not anywhere near that 10,000.
Ukweli tuwaambie, wakati huo miaka hiyo mshahara wetu haukuwa umefikia hicho kiwango.
I can see Beth Karemi laughing because she can relate with that and Francis.
Aha, dada yetu Karemi anatabasamu maana anajua jambo hilo, ameshuhudia.
And I fell a victim,
Hata mhubiri wetu aliweza kuwa mmoja wa hao.
and my salary got to the bank and was withheld, was taken back to TSC, sent back to sender,
Mshahara wangu ukakuja benki kisha ukarejeshwa kwa mwajiri wangu TSC,
because I had not got to the minimum.
maana sikuwa nimefikisha hicho kiwango.
What I'm saying, you would find somebody coming in,
Jambo ninalosema ni kuwa ungepata mtu amekuja kwenye benki
and because they are not patient, they want to be served fast.
na kwa sababu hana subira anataka kuhudumiwa haraka.
It's not interesting to the people who are patiently waiting on the queue.
Hilo si jambo la kuvutia sana kwa wale walifika wakapiga foleni wakasubiri pale.
They would even corrupt the security guard
Kuna watu walikuwa wanamfisadi yule askari wa kuangalia pale
and give him something small
na kumpa sijui tunaita chai kidogo
so that they can be served fast.
ili waweze kuhudumiwa haraka,
Because we are impatient.
kwa sababu hatuna subira.
We are even impatient with our leaders,
Hata hatuna subira na viongozi wetu.
our political leaders,
Viongozi wetu wa kisiasa, viongozi wa kanisa,
our church leaders. We don't give them time to serve us.
hatuwapi nafasi ya kuweza kutuhudumia.
After elections, we give them a few months. We want a certain road to be completed.
Aha, hao viongozi wa kisiasa tunawapa muda kidogo tu na tunataka labda wakamilishe barabara kwa haraka.
And when they can't do it,
Na wakati haiwezekani,
we already decided one term.
aha,
I'm not being political here.
na wasipofanya hivyo haraka haraka tunaamua wewe utakaa hapo kwa kipindi kimoja tu.
We are not patient with our children.
Hatuna subira na watoto wetu.
When the progress is slow, we are not patient with them.
Wanapopiga hatua ya polepole, hatuna subira na wao.
We teachers are not patient with our students.
Sisi walimu saa zingine hatuna subira na wanafunzi wetu.
I'm not attacking anyone, but especially teachers of mathematics.
Sishambulie yote, lakini sana sana walimu wa hesabu.
Sijataja mtu.
Sijataja mtu.
If they were patient, sometimes I imagine if they were just a bit patient with our learners,
Ninajaribu kutafakari, wangekuwa tu na subira kidogo na wasomi wetu,
maybe they would be getting the mathematics.
labda hawa watoto wetu wangekuwa na hitimu kwa
We give up on them so fast.
aha, tunajiuzulu kwa hawa watoto haraka sana.
In marriage,
Kwa ndoa
we need to be patient with one another.
tunahitaji kuwa wavumilivu mmoja na mwingine.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Probably Yako, you meet with this person and you want them to be what you want them to be.
Aha, unapopatana na mchumba wako unapambana, unataka awe jinsi wewe unavyotaka, na kinyume pia.
And vice versa. You are not patient.
Hamko na subira mmoja na mwingine.
They will be annoying. We said patience is being calm, even if somebody is annoying you.
Aha, kumbuka tulisema subira ni kuwa mtulivu hata kama kuna mambo yanakuchukiza kutoka mwenzako, na unahitaji upendo.
And we said you need love. So if they don't become what you want them to be,
Sasa mchumba wako asipokuwa vile unavyotaka wewe, unajiuzulu haraka sana.
you give up on them. You need to be patient.
Unahitaji kuwa mvumilivu.
We are going to look at examples of people in the Bible
Tutaangalia mifano ya watu katika Biblia
who were impatient
ambao hawakuwa na subira
and what happened to them.
na mambo yaliyotukia.
And then we'll finish by looking at people who are patient
Alafu tutamalizia kwa wahusika waliokuwa na subira
and why we need to be patient.
na kwa nini twafaa kuwa na subira.
So we are going to start with the book of 1 Samuel.
Tutaanza na kitabu cha Samueli wa kwanza.
We may not read all of it because of time.
Huenda tusisome yote kwa sababu ya muda.
1 Samuel chapter 13,
Samueli wa kwanza 13,
verse 8 to 14.
Aha, mstari wa 8 hadi 14.
We'll have you read in Kiswahili.
First Samuel.
13, 8 to 14.
Samueli wa kwanza 13 mstari wa 8 hadi 8.
14.
Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. 9. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. 10. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. 11. Umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. 12. Wafilisti watanishukia sasa mpaka hapa Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. 13. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukushika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. 14. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Maandalizi ya vita.
Thank you. This was King Saul.
Huyu ni mfalme Sauli.
And the Israelites are to go to war with the Philistines.
Waisraeli walikuwa waende vita na Wafilisti,
And Saul waited for 7 days.
na Sauli akagoja siku 7.
But Samuel seemed to take too long.
Samueli akawa ni kama amechukua muda kufika pale.
The Philistine army is approaching,
Jeshi la Wafilisti linakaribia
and the Israelites began running away.
na Waisraeli wakaanza kutoroka.
So Saul feared that unless he offered a sacrifice,
Sauli akahofu kuwa isipokuwa atoe sadaka,
unless he offered a sacrifice so that he receives God's blessings,
Akawa ameamini asipotoa sadaka ndio apate baraka zake Mungu,
he would lose the war.
angepoteza ile vita.
So what does he decide to do?
Kwa hivyo ameamua kufanya nini?
He decides to offer a sacrifice
Akaamua kutoa sadaka pale Gilgali.
at Gilgal, an activity that was supposed to be conducted by Prophet Samuel.
Hiyo sadaka ilikuwa itolewe na Nabii Samueli.
He became impatient and did what he was not supposed to do.
Akawa hana subira, akafanya yale hakukuwa afanye.
Just as he had finished,
Wakati tu alipokuwa amemaliza,
Samuel arrives
Samueli akafika
and he's angry with him.
na amekasirika na mfalme Sauli, hata anamkemea, hata anamuita ni mjinga ama mpumbavu.
He rebukes him and calls him a fool.
Patrick,
Nobody wants to be called a fool.
hakuna mtu anataka kuitwa mjinga.
It is the worst word that or name somebody can call you.
Huo ndio msamiati mbaya kabisa mtu kukuita.
And Samuel, or Prophet Samuel, declared the end of Saul's rule.
Naye Nabii Samueli akatangaza mwisho wa utawala wa huyu mfalme Sauli.
This was one of the failures of King Saul and one of the reasons why his rule came to an end.
Hii ndio kutotii ndiko kulifanya ufalme wa mfalme Sauli kufika mwisho.
Had he waited a little bit longer,
Angekuwa tu na subira kidogo,
Samuel would have arrived
Sauli angefika, Samueli angefika pale,
and he would have done the necessary and everything would have been okay.
angefanya alivyopaswa afanye na kila kitu kingelikuwa sawa.
He wouldn't have been called a fool.
Hangeliitwa mjinga.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Brethren, let us exercise patience.
Wapendwa, hebu tujaribu kuwa na mazoea ya kuwa wavumilivu.
The second example we may not read because of time
Mfano wa pili huenda tusisome kwa sababu ya wakati, ni kuhusu Musa.
is about Moses. Numbers 20.
Hesabu 20,
So you may write it down and read during your free time.
andika usome kwa wakati wako.
Numbers 20, verse 7 to 12.
Hesabu 20, 7 hadi 12.
This was a time when the Israelites have got to a place and there is no water.
Huu ni wakati ambapo Waisraeli walikuwa wameenda mahali na hapakuwa na maji.
And they're even wishing they died in Egypt.
Hata wanatamani heri wangekufa pale Misri.
In verse 7 and 8,
Mstari wa 7 na 8,
God instructs Moses to take a rod.
Mungu anampa ushauri Musa achukue fimbo.
And he tells him to speak to the rock
Anamwambia, hebu nenea mwamba
before the eyes of the people.
mbele ya macho ya Waisraeli
And the rock will yield water.
na mwamba utatoa maji.
But Moses,
Lakini
he calls them. He calls them together.
Musa anawaita pamoja,
Even he tells them, you rebels.
hata anawaita, ebu nyinyi waasi.
Verse 10. Read verse 10.
Aha, mstari wa 10.
Read it, verse 10.
Okay.
Numbers 20,
10.
verse 10. He calls them rebels.
Anawaita waasi. Aha. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu?
So he's telling them, must we bring water for you from this rock?
Anawauliza Waisraeli, je, ni lazima tuwatolee maji kutoka huu mwamba?
As a Kenyan, you can understand Moses.
Kama Mkenya unaweza muelewa Musa.
He has led these people all the way from Egypt.
Amewaotoa hao watu wote kutoka Misri.
They have been complaining all through.
Wamekuwa akilalamika njia yote,
Despite one miracle after another,
hata baada ya muujiza mmoja na mwingine bado wanalalamika.
they are still complaining. No food, they get food.
Hamna chakula, wanapata chakula.
So because of impatience with these people,
Na kwa sababu ya kutokuwa na subira na hao watu,
instead of speaking to the rock,
Badala ya kuzungumzia mwamba,
he struck it not once, but twice.
aligonga ule mwamba si mara moja lakini mara mbili.
When you're impatient, you get angry.
Wakati huna subira huwa unakasirika.
Your anger levels are so high.
Kiwango chako cha hasira hupanda juu kupanda.
I think that's why people fight and kill each other.
Nafikiri ndio sababu watu hupigana hadi kuuana.
So Moses became impatient
Musa akawa hana subira na mwenye hasira.
and angry. And if you read down there, that is why he never got to the promised land.
Na ukisoma hapo chini utaona sababu iliyofanya asiingie nchi ya ahadi.
The third example, you find it in Exodus chapter 32. We won't read now.
Mfano wa tatu utaupata kutoka kitabu cha Kutoka
32,
32
verse 1 to 35. It's a long one.
1 hadi 35 ni ndefu.
So Moses goes to the mountain to receive the Ten Commandments.
Musa anaenda pale mlimani kupokea zile amri 10.
And to the Israelites, it's like he has taken a whole century.
Na kwa Waisraeli ni kama amekaa sana juu ya mlima.
And because of impatience, they become restless.
Na kwa sababu ya wao kutokuwa na subira, wanakuwa na heka heka.
Aaron was left behind with the Israelites.
Haruni aliwachwa nyuma na wao,
And maybe he was not a very strong leader,
na labda huenda ikawa hakuwa kiongozi thabiti.
because the people went to him and said, Moses has taken too long. We want a God for us to worship here.
Wale Waisraeli wakamwendea Haruni na kumwambia, Musa amekawia sana mlimani, sisi tunataka Mungu sasa hivi.
As a strong leader, he would have said no.
Kama kiongozi thabiti angesema la hasha.
But what does he tell them? Bring those rings of gold, we make a golden calf.
Lakini anawaambia leteni hizo pete za dhahabu, mikufu ya dhahabu, zile ambazo walikuwa wametoka nazo Misri.
And they started worshiping, they danced, they engaged in immorality and all those kinds of stuff.
Wakajiumbia kamungu, wakaanza kumsifu, wakaanza kumsujudu, wakiimba nyimbo ambazo hazikuvutia sana
Because of impatience.
kwa sababu ya kutovumilia.
And God showed Moses, look at what the people are doing.
Naye Mungu akamuonyesha Musa, hebu ona watu jinsi wanavyofanya.
God is patient with us. When Moses pleaded with him
Mungu ni mvumilivu nasi. Wakati Musa alijiomba kwake
not to destroy the Israelites,
Waisraeli wasiharibiwe,
God heard and he gave them a chance.
Mungu alisikia na akawapa nafasi, hawakuadhibiwa.
The next area that the Israelites are showing impatience is Numbers 21.
Mahali pengine ambapo Waisraeli wanaonyesha kutokuwa na subira ni Hesabu 21
Is 4 to 5. We won't read still.
4 hadi 5. Hatutasoma, utasoma kwa wakati wako.
This is a time when the Israelites are in the wilderness
Huu ni wakati ambapo Waisraeli wako jangwani
and they become impatient
na wanakuwa hawana utulivu
on the journey from Mount Hor to the Red Sea.
kutoka mlima wa Hor hadi Red Sea.
We said patience is being calm even though there are obstacles.
Tulisema mwanzoni kuwa uvumilivu ni kuwa mtulivu hata kama hali zina tashwishi.
So the journey was long. It was difficult for them.
Ile safari ilikuwa ndefu na ikawa nzito sana kwao.
So they began to speak against God and Moses.
Wakaanza kuzungumza kinyume na Musa na Mungu,
And God sent fiery serpents
na Mungu akatuma majoka ya kutisha
that bit the people,
ambayo iliuma wale watu na wengi wao wakafa pale.
and many of them died. So what are we saying, brethren?
Ni nini tunasema wapendwa?
The opposite of patience is impatience.
Kinyume cha kusubira ni kutokuwa na subira.
And when we are impatient, there are consequences.
Na wakati wewe huna uvumilivu kuna matokeo.
I said the overlapping on our road, sometimes the rushing of some of the motorists,
Nilisema kwa mfano barabara zetu vile gari huwa zinapita zingine isivyofaa na kwenda kwa mwendo kasi.
Some of the accidents are caused by impatient people.
Nyingi ya ajali zile ambazo zinatukia barabara zetu ni kwa sababu madereva hawana subira.
There is an oncoming car and somebody is insisting on overtaking.
Kuna gari inayokuja na kuna huyu ambaye ako huku anataka kwenda kupita,
And therefore you end up having an accident that should have been avoided.
na mwishowe tunapata ajali inapatikana.
So impatience is lack of faith.
Kutovumilia ni hali ya kutokuwa na imani.
It's a sign that you don't have faith.
Ni ishara kuwa wewe huna imani.
Impatience leads to rebelliousness.
Hali ya kutovumilia inaleta hali ya uasi.
We have seen the case of the Israelites and King Saul.
Tumeona hali ya Waisraeli na yule mfalme Sauli.
And we see Saul losing his leadership because of impatience.
Tunaona mfalme akipoteza ufalme wake kwa sababu ya kutovumilia.
There is divine judgment.
Kuna hukumu ya kiungu,
That could be the reason why the Israelites had to struggle for so long.
na huenda ndiyo sababu ilifanya Waisraeli wakapambana na hali ngumu kwa muda mrefu.
Moses did not get to the promised land.
Musa hakuingia nchi ya agano.
So, brethren, let us exercise patience.
Wapendwa, hebu na tafadhali tujizoeshe kuwa na uvumilivu.
Let us now look at examples from the Bible of people who exercised or showed great patience.
Hebu na sasa tuangalie mifano ya watu kwa Biblia waliokuwa na uvumilivu.
We start with our father Abraham.
Tunaanza na baba yetu wa imani Ibrahimu.
Genesis 12,
Mwanzo 12
verse 21.
mlango wa 21.
Maybe you could read it.
Genesis.
Genesis chapter 12,
Mwanzo 12.
verse 21. It's a long story, but we only read verse 21.
Genesis 21.
Genesis 12, verse 21.
Genesis 12. This one of mine doesn't seem to have.
What?
Haina 21.
Sorry, just a minute. Genesis 21.
Aha.
Is it 20 12? Let me see. So let me just, maybe I wrote wrongly. But the story is about Abraham.
Hii hadithi ni kuhusu Ibrahimu.
He's promised a son.
Anaahidiwa mwana
And it takes so long.
na inachukua muda mrefu.
But we know somewhere along his wife
Na tunajua katika hiyo safari mke wake,
was impatient. I didn't want to mention that.
Sara
And tells him, probably it was not me.
alikuwa na hali ya kutokuwa na subira kugojea yule mwana wa ahadi.
But Abraham waited for 25 years for the fulfillment of God's promise of a son.
Lakini Ibrahimu akamsubiri mwana wa ahadi kwa miaka 25.
His patience bore fruit
Uvumilivu wake ukazaa matunda
when Isaac was born.
wakati Isaka alizaliwa.
And if you go through to Isaac, you get Jacob, Esau,
Na ukienda hivyo utakuta kizazi, utapata Yakobo.
and Jacob gets 12 sons.
Yakobo anapata watoto 12.
And that's where we have Jesus Christ from the tribe of Judah.
Na hapo ndipo huo ndio mti ambao unaenda hivyo unatuzalia Yesu Kristo.
Praise God. Praise God.
Bwana asifiwe.
It's because he was patient.
Ni kwa sababu alikuwa mvumilivu.
25 years is not a short period of time.
Miaka 25 si muda mfupi.
I don't know how many can wait for those that long.
Sijui ni wangapi wanaweza subiri kwa muda huo.
Remember, both of them were of age.
Kumbuka Ibrahimu na Sara walikuwa kwa uzee.
So patience is important.
Aha, uvumilivu ni wa haja.
It brought forth the promise, or brought forth a son who became the forefathers of a great nation.
Aha, kusubiri kwao kulifanya wakapata mwana wa ahadi, na ni katika huo huo uzao tunapata Kristo mkombozi wa dunia.
The second example of a man who showed a lot of patience is Job.
Mfano wa pili wa mtu ambaye alionyesha subira nyingi sana ni Ayubu.
You can read Job chapter 1 up to 42, the story.
Unaweza soma Ayubu 1 hadi 45.
We said patience, New King James Version talks of long suffering.
Aha, Biblia ya King James inasema uvumilivu kuwa hali ya kuvumilia sana kwa muda mrefu.
Job underwent a lot of suffering. He lost his health, his wealth, his family.
Ayubu alipitia shida nyingi sana, mateso, akapoteza watoto wake, mifugo yake na mali yake.
He remained faithful.
Akabaki mwaminifu.
Because patience requires that you remain faithful.
Aha, uvumilivu unahitaji usimame ukiwa mwaminifu.
Even though his friends, his own wife was telling him to curse God,
Ingawa mke wake na hata marafiki wake walikuwa wanamfanya amchukie Mungu, na hata mke wake akamwambia amtusi Mungu,
he remained faithful.
alibaki mwaminifu.
And God restored to him all that he had lost,
Na Mungu akamrejeshea yale yote yaliyokuwa amepoteza kwa maradufu.
actually twice. And the Bible records that he lived 140 years more.
Na Biblia inarekodi kuwa Ayubu aliishi miaka 140 zaidi.
We don't know how old he was, but more.
Hatujui alikuwa na uzee wa miaka ngapi, lakini zaidi.
So that was because he was patient.
Na hiyo ni kwa sababu alikuwa mvumilivu.
We are told he even lived to see 4 generations.
Tunaambiwa kwanza kwamba aliishi kuona vizazi vinne
And he died old
na akafa akiwa mzee
and full of days.
na akiwa ametosheleka kwa miaka yake ya uzee.
You can get in Job 42, 16 to 17. You read.
Unaweza pata kutoka Ayubu 42:16.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The third example, again, we come to Moses.
Mfano wa tatu, tumrejee Musa.
Even though he said that at a particular time he was impatient,
Hata kama kwa wakati mwingine tuliona yeye asipokuwa na subira,
he led the Israelites for 40 years in the wilderness.
aliwaongoza Waisraeli jangwani kwa miaka 40.
And there is nothing that is as hard as leading people.
Hakuna kitu kigumu kama kuwaongoza wanadamu.
When we had our seminar at Baraka,
Wakati tulipokuwa na washa pale Baraka,
Reverend Ongeri said, Kenyans are the most difficult people to lead.
Reverend Ongeri alisema kuwa Wakenya ni watu wagumu sana kuongoza.
Very difficult.
Wagumu sana.
I've said within a short period of after elections, we are already starting another campaign. We are already complaining.
Aha, kama vile kwamba tunapofika wakati wa uchaguzi tunachaguana, tuna matarajio ya hali ya juu, tena tunaanza kulalamika.
It's like we want development pap. Kuna kitu inaitwa pesa pap.
Ehe, ni kama tunataka maendeleo mara hiyo hiyo, kama vile unawasha stima inawaka mara hiyo hiyo.
So imagine Moses led these people for 40 years and we cannot allow somebody finish 5 years.
Hebu fikiria Musa aliongoza hawa watu miaka 40 na sisi wa Kenya hata miaka 5 hatumruhusu.
We already know who will be our MCA, our MP, and so on. I don't want to get up there.
Aha, hatumpi nafasi yule tuliyemchagua kuendelea amalize kipindi chake. Tunaanza tena lineup ya nani atakuwa hiki ama kile.
President Moi did not even rule for 30, 24.
Hayati Rais Moi hakuongoza hata, aliongoza kwa miaka 24.
So for Moses to have led leading the Israelites for 40 years,
Kwa hivyo kwa Musa kuongoza Waisraeli kwa miaka 40,
and they were not very good people.
hawakuwa watu wema.
They were stiff-necked.
Walikuwa watu wagumu sana, wagumu sana.
Very difficult. They cross the Red Sea.
Wakavuka bahari ya Shamu,
They get an obstacle.
wanapata kizuizi, hawana subira na Musa, wanaanza kulalamika na kunung'unika.
They are not patient with Moses. They start complaining and grumbling. There they are. Moses has gone up the mountain.
Ndiyo hao Musa ameenda juu ya mlima, wameunda Mungu wao pale,
They have made their own God. And God wanted to destroy them. We said that.
na Mungu alitaka kuwaangamiza, lakini akawarehemu.
But because Moses was patient with them, he pleaded with God.
Lakini Musa kwa sababu alikuwa mvumilivu na wao, akamuomba Mwenyezi Mungu, na Mungu akasikia ombi lake na wakanusurika.
And God heard his plea and spared them. And this is why there was the renewal of the covenant thereafter.
Na ndio sababu kulikuwa na agano kufanywa upya.
You read the story during your free time.
Soma hiyo hadithi wakati wako wa ziada.
The fourth example is King David.
Mfano wa nne ni Mfalme Daudi.
You read in 1 Samuel 16 all the
Usome Samueli wa kwanza 16
way to 2 Samuel.
hadi Samueli wa pili.
We know the story how Prophet Samuel anointed David,
Tunajua jinsi Daudi alivyotiwa wakfu na Samueli.
but he had to wait for years
Ilibidi agoje kwa miaka
before ascending to the throne.
kabla ya kuchukua usukani.
He endured a lot of suffering, a lot of persecution from King Saul.
Alipata mateso mengi kutoka huyu Mfalme Sauli.
King Saul wanted to finish him.
Mfalme Sauli alitaka kumwangamiza Daudi.
If you know this person is going to take over from me, you finish them so that you can continue.
Ile kwamba ukijua kwamba unakuja kuchukua uongozi, wewe uliye katika uongozi unataka kummaliza haraka.
That's why we have political assassinations in the world or in Africa.
Na ndio sababu unaona tuna mauaji ya watu wa kisiasa duniani.
David refused to take matters into his own hands
Daudi alikataa kuchukua mambo kuyabeba yeye mwenyewe na kujipigania.
and fight for himself. Instead, he chose to be patient until God's appointed time.
Badala yake alichagua kuwa mvumilivu hadi Mungu atakapomfikisha wakati wa kutawala.
And as a result, he finally became the king of Israel.
Na hatimaye akawa mfalme wa Israeli na akaongoza kwa miaka 40.
And he ruled for 40 years. And he was known, or he's remembered to be one of the greatest kings that Israel ever had.
Na Daudi anakumbukwa kuwa mfalme mojawapo waliokuwa wafalme bora wa wakati huo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The fifth example is Joseph.
Mfano wa tano ni Yusufu.
And because we know these stories, we won't read. I will just give the reference. Genesis.
Na kwa sababu tunajua hizi hadithi, nitapeana tu somo lenyewe.
You can read Genesis 37.
Usome Mwanzo 37.
All the way to the entire, up to 50. We won't read, but it's about Joseph.
Aha, ni kuhusu Yusufu.
We know how he was betrayed by his own brothers.
Tunajua alivyosalitiwa na ndugu wake waliozaliwa pamoja.
They sold him to the Ishmaelite traders
Walimuuza kwa Waishmaeli ambao walimpeleka Misri.
who took him to Egypt. They sold him to Potiphar,
Wakamuuza kwa Potifa
who was an army officer in Pharaoh's house or government.
aliyekuwa afisa wa kijeshi katika nyumba ya Fero.
In Potiphar's house, Joseph becomes successful.
Katika nyumba ya Potifa, Yusufu anakuwa mwenye ufanisi.
He even interprets the Pharaoh's dream.
Hata anapeana kufafanua ndoto ya Firauni.
And this saves the Israelites from a severe famine.
Na hii inaokoa Waisraeli kutoka njaa ya miaka mingi.
And he is appointed a governor of all stores in Egypt,
Na hadi anapandishwa uongozi kuwa gavana wa mahali pale.
maybe equivalent to an agriculture CS.
Labda gavana wa kusimamia vyakula hivyo tunaweza linganisha na wadhifa wa leo wa kiongozi ambaye anasimamia Mambo ya kilimo.
And so there is also famine in Canaan.
Na kwa hivyo kuna ukame pale Kanani,
And his brothers come in to Egypt.
na ndugu zake Yusufu wanakuja Misri.
And the story continues that finally the Israelites were settled in a place called Goshen, a very fertile land.
Na hatimaye Biblia inarekodi kuwa familia ya kina Yusufu iliweza kukaa mahali panaitwa Gosheni.
So despite the fact that Joseph was betrayed by his brother,
Hata kama Yusufu alisalitiwa na ndugu zake,
he was patient with them.
alikuwa na subira na wao.
And his patience paid off because he rose up in Egypt.
Na subira ya Yusufu ilizaa matunda kwa sababu iliweza kumfikisha uongozi wa juu katika nchi ya Misri.
We know at one point he was in prison.
Tunajua wakati mmoja alikuwa pale gerezani.
I just watch on TV about the life in prison.
Huwa tunaona maisha ya gereza pale kwenye rununu.
It is not easy. I don't know. I'm just saying because I watch.
Si rahisi, sijui ni kuona tu mimi huona.
But he endured all that patiently.
Na alivumilia hayo yote.
He endured all that patiently to an extent of interpreting the king's dream.
Na alivumilia mateso yale hadi kufafanua ndoto ya mfalme.
And his patience paid off because God fulfilled his promises.
Uvumilivu wake ulizaa matunda kwa sababu Mungu aliweza kumuinua.
He allowed God to fulfill his promises that saved the lives of many of his kinsmen.
Subira yake ilimwezesha Mungu kumfanya awe kiongozi pale ili asaidie Waisraeli wakati wangelikuwa na shida.
And that's how the Israelites ended up being in Egypt, and that's how the story of Moses comes in.
Na hivyo ndivyo Waisraeli waliishia kuishi pale Misri, na hadithi inaendelea hivyo.
We have many of these stories. We have the story of Hannah.
Tuna hadithi nyingi, tuna huyu mfano wa Mama Hana.
You can get it in 1 Samuel chapter 1.
Unaweza pata hiyo hadithi kutoka.
This is a lady who did not have children.
Huyu ni mama ambaye hakuwa na mtoto,
And her co-wife kept on mocking her day in, day out.
na mke mwenza akawa na mkejeli kila wakati.
It is not easy for a lady not to have children.
Si rahisi kwa mwanamke kutokuwa na watoto.
You go to meetings and people tell you you don't know the pain of a child.
Unaenda mikutano, inasemwa we hujui uchungu wa mwana.
So she endured a lot of mockery from her co-wife
Akavumilia kukejeliwa sana na hata jamii aliyokuwa akikaa.
and the community. But her patience paid off because she gave birth to a prophet.
Uvumilivu wa Mama Hana ulizaa matunda, maana alirudi kupata mwana ambaye alikuwa Nabii Samueli.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Her patience paid off.
Uvumilivu wake ulipata kuzaa matunda.
When we come to the New Testament, even as it's almost time, we have the story of Simeon.
Tukija kwa Agano Jipya, tuna hadithi ya Simeoni.
You could read this, Luke 2:25 to 32.
Utasoma kutoka Luka wa pili 22 hadi 25.
Bible study is about writing and writing, then you go back during your free time to read.
Wakati kuna somo la Biblia ni kuandika na kuandika maandiko ili kwa wakati wako urejelee maandiko yale usome.
This is a man who waited patiently, and during the dedication of Jesus in the temple,
Huyu ni mtu ambaye aligoja kwa uvumilivu ili kugoja kumtia wakfu Yesu.
so Jesus is taken to the temple for dedication,
Yesu anapelekwa kwenye hekalu kwa kutiwa wakfu.
and this man has been waiting patiently.
Na huyu Simeoni amekuwa akigoja kwa muda mrefu.
And his patience is paid off when he holds the baby Jesus into his arms.
Na uvumilivu wake unazaa matunda hadi wakati Yesu anapoletwa na anamuweka kwenye mikono yake.
And he blessed the Lord.
Na akamshukuru Mwenyezi Mungu.
And he said, now I'm ready to die.
Na hata akasema sasa niko tayari kuondoka.
Because his patience allowed him to see the salvation of God.
Uvumilivu wake ulimsubirisha hadi akaona Akaona uokovu wa Israeli kupitia mtoto Yesu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ is another example
Yesu Kristo ni mfano mwingine
of a person who was patient.
kwa mtu aliyekuwa na subira sana.
This one you get in the Gospels.
Hii unapata katika Agano Jipya.
He was patient with his own disciples.
Alikuwa mvumilivu na wafuasi wake wenyewe.
They are in a boat and there is the storm.
Wako katika merikebu na kuna mawimbi.
That is in Mark 4:35 to 41.
Hiyo ni Marko 4.
And they have no faith, because we said patience requires faith.
Na wale wafuasi hawana subira, na tulikumbuka tulisema subira lazima uwe na imani.
And Jesus rebukes them. They rebuked them. They have no faith.
Aha, na Yesu anawakemea mbona hawana imani.
He tolerated them and continued being with them.
Aliwavumilia na akaendelea kuenda na wao.
Even when he knew one of them would deny him, another one would betray him.
Hata wakati akijua mmoja atamsaliti na mwingine atakuwa kinyume naye, alivumilia tu.
He faced rejection from the crowd,
Aliweza kupata kukataliwa na watu kutoka Wafarisayo, kutoka walimu wa
from the Pharisees, from the teachers of the law, from the scribes, from all groups of people.
kwa vikundi vyote vya watu walikataliwa.
We know even from the moment he got into the synagogue and read Isaiah 61,
Hata tunajua alipoingia sinagogi akasoma Isaia 61,
that is recorded in Luke chapter 4, 18 and 19.
imerekodiwa Luka 4,
And he read the scroll of Isaiah,
na akasoma kile kitabu,
and after closing it, some were happy, and others asked, isn't this Joseph's son?
na baada ya kukifunga wengine walifurahi na wengine wanauliza, si huyu ni kijana yule wa Yusufu?
And we know Joseph was a carpenter.
Na tunajua Yusufu alikuwa mwashi.
And we know sometimes carpenters can be annoying.
Na Yesu babake alikuwa Yusufu na Yusufu alikuwa mwashi, na tunajua seremala, samahani. Na tunajua seremala wakati mwingine wanaweza kuleta maudhiko.
So at that point, they even wanted to kill him by throwing him over a cliff.
Hata kuna wakati walitaka kumtupa kutoka juu ya mlima,
But he disappeared among the crowd.
lakini akatoweka kati yao.
So Jesus endured patiently a lot of suffering, a lot of rejection,
Yesu alivumilia hali nyingi ambazo zilikuwa si nzuri
until he got to the cross for the sake of our salvation.
hadi alipoenda msalabani kwa sababu ya uokovu wetu.
We know at the Mount of Olives,
Tunajua katika mlima wa Zaituni,
where he approached his suffering with a lot of composure,
wakati alienda mahali hapo akiwa amejikakamua,
great courage. He experienced agony.
akashuhudia uchungu.
There was that inner struggle in him
Kuna ile hali ilikuwa ya kung'ang'ana ndani yake,
until at one point he's saying, Father,
hadi ikafika mahali moja akasema, Baba, niondolee kikombe hiki,
remove this cup from me. However, let thy will be done.
hata hivyo mapenzi yako yatimie.
The cup here signified suffering.
Kikombe hapa kinaashiria mateso.
He went through a lot of suffering patiently
Alipitia mateso mengi kwa uvumilivu,
until his sweat drops were like blood,
hadi matone yake ya jasho yalikuwa ya kama damu,
because he bore the sins of the world.
kwa sababu alibeba
He carried our sins upon himself.
dhambi zetu kwake yeye.
But because of his love for us,
Lakini kwa sababu ya upendo wake kwetu,
and he knew what was ahead,
na alijua kilichokuwa mbele,
he was patient for the fulfillment of his mission.
alikuwa mvumilivu kwa sababu ya makusudi ya sababu yake.
And his patience reflects God's long-suffering love
Na uvumilivu wa Yesu unaonyesha uvumilivu wake Mungu, upendo
for us as human beings, as his people.
kwetu sisi kama wanadamu.
As I conclude,
Ninapomalizia,
why should we be patient?
kwa nini tuwe na subira?
Number one, it's because God is patient with us.
Ni kwa sababu Mungu ana subira na sisi.
You can imagine if God wasn't patient with you and me.
Hebu tafakari kama Mungu hangekuwa na subira na sisi
In our weaknesses, in our failures,
katika udhaifu wetu, katika hali zetu za kufeli.
God is very patient with us.
Mungu ni mvumilivu sana sana na sisi.
And therefore we must show the same patience towards one another, towards our siblings,
Na kwa hivyo kuna haja tuonyeshane subira kwa mmoja na mwingine, ndugu zetu, wanadamu wenzetu,
towards our fellow human beings, towards our spouses, towards our children, because God is patient with us.
kwa wachumba wetu, kwa watoto wetu, maana Mungu ni mstahimilivu nasi.
Patience protects relationships.
Uvumilivu huwa unatengeneza mahusiano.
Ephesians 4:2 says, calls on us to be patient, bearing with one another in love.
Waefeso wa pili inatuhimiza tuwe wavumilivu mmoja na mwingine katika upendo.
That means you have to be patient with them even when they frustrate you.
Hiyo ni kumaanisha lazima uwe na subira na wao hata wakati hawafanyi vile wewe ingekufurahisha.
Our siblings, our spouses, our friends may frustrate us,
Aha, ndugu zetu, wazazi wetu, watoto wetu, marafiki wetu,
but we have to be patient with them.
lazima tuwe wavumilivu na wao.
Number three,
Nambari ya tatu
it teaches us patience produces perseverance.
yatufunza kwanza kwamba uvumilivu unaleta hali ya kuvumilia hata zaidi,
And patience is a pathway to spiritual maturity.
na subira ni njia ya kuelekea ukomavu wa kiroho.
Number four, patience prepares us for God's timing.
Nambari ya nne, uvumilivu hutuandaa kwa wakati wake Mungu.
We have read about Abraham, about Joseph, about David, about Hannah.
Aha, tumegusia hao wahusika Yusufu, Hana, Ibrahimu na wengineo.
When we wait patiently,
Tunapogoja kwa uvumilivu,
we allow God's promises for our lives to be fulfilled.
inatupa nafasi kwa maagano ya Mungu kuweza kufanya kazi katika maisha yetu.
So let us be patient.
Nawahimiza, hebu na tuwe na subira.
And number five, it is patience that keeps us fixed onto Christ.
Nambari ya tano ni hali ya utulivu ambayo hutufanya tuangaze kwake Yesu.
We fix on Christ's coming.
Tunajiweka katika kugoja kurudi kwake Yesu.
That's about eternity.
Hiyo ni mambo ya uzima wa milele.
James 5:7 says,
Yakobo 5:7 yasema,
let us be patient until the Lord's coming.
hebu na tuwe na subira hadi kuja kwake Yesu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I believe after today we are going to exercise patience,
Naamini kutoka leo tutajizoesha kuwa na subira
even in our businesses.
hata katika biashara zetu.
When you start a business, don't expect profits, pap.
Unapoanza biashara usigoje faida mara hiyo hiyo.
Even if you spend a whole day or a whole week without anybody saying hi to you,
Hata ukimaliza wiki, siku, hakuna mtu amekusalimu,
just be patient and wait for God's time.
hebu kuwa na subira, ugojee wakati wa Mungu.
God bless you and thank you very much.
Mungu awabariki na asanti sana.
Praise God. Haleluya. Tusalimiane hivi. Bwana asifiwe.